Lakini lipo jambo ningependa kulisisitiza katika mfumo wa serikali, yani Government of Tanzania Health Operations Management Information System kama inavyotambulikwa GOTHOMIS. Serikali tunaendelea kuboresha na kuhimiza matumizi ya mfumo wa Government of Tanzania Health Operation Management Information System, yani GOTHOMIS, kwa utekelezaji na uendelezaji wa rekodi za kielektroniki za afya kwa ajili ya afya bora na ustawi wa taifa letu. Na tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba mifumo hii inaunganika kwa pamoja kuanzia katika mamlaka za juu kabisa, lakini kushuka chini katika mamlaka ambazo sisi kama TAMISEMI tunasimamia katika afya za msingi, hospitali zetu za mikoa, hospitali za wilaya, kwenye halmashauri, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati zetu na maeneo mengine. Nisisitize tu kwamba tumefanikiwa kufanya maboresho ya mfumo wetu wa afya na kufanya kuwa centralized na mobile version kwa ajili ya vituo ambavyo kuna tatizo la internet, na baadaye kuweza kupeleka taarifa husika kwenye kanzidata iliyoko central, ikiwa unalenga kuwezesha ubadilishwaji wa taarifa kwa usahihi na salama kati ya watoa huduma za afya, kufanya rufaa ya kimfumo, kutoa na kupokea huduma za afya, pamoja na kupokea madawa na vifaa tiba kwa kutumia mfumo, kutoa huduma za telemedicine, kuboresha utaratibu wa huduma na kuhakikisha kwamba data husika za afya inapatikana kwa wakati na popote inapohitajika kwa wadau wa afya waliopewa dhamana hiyo. Hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2024, kati ya vituo vya kutolea huduma za afya 1564 vinavyotumia mfumo huo kuendesha shughuli za kila siku katika utoaji wa huduma, ni vituo 53 tu ambavyo tayari vinatumia centralized GOTHOMIS. Tunategemea vituo vingine vitaanza kutumia mfumo huu ulioboreshwa kwa sababu umesaidia katika udhibiti wa upotevu wa dawa na vifaa tiba pamoja na ada za kuchangia huduma za afya vituoni. Upatikanaji wa taarifa kwa usahihi, ikiwa ni pamoja na taarifa za MTUHA, upatikanaji wa taarifa kamili za wagonjwa, kuwa na mtiririko wa kazi unaofuata miongozo, usalama wa data na kupunguza gharama za uendeshaji wa vituo. Matumizi ya GOTHOMIS sio kwa ajili ya kukumbatia maendeleo ya teknolojia pekee, bali pia ni kuwekeza katika afya na mustakabali wa wananchi wetu. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na mamlaka za serikali za mitaa mtandao itahakikisha usalama na faragha ya data za afya. Tunasisitiza kwamba matumizi ya mfumo huu wa afya ni salama, na Ofisi ya Rais kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba utolewaji wa data uwe ni salama, uwe ni wa faragha na ni salama. Hatua madhubuti zimewekwa ili kulinda taarifa nyeti kwa kuzingatia viwango vya juu zaidi vya ulinzi wa data. Kwa kuwa mfumo umeboreshwa na kuwa na matoleo mapya mawili, yani GOTHOMIS Centralized na Low Resource Mobile Version, gharama za uwekezaji au za uwekaji wa mifumo huu zimepungua sana.